Pamoja na picnic, lakini vivutio vingine ambavyo vinapatikana kwenye ule msitu wa Rau.
Mti mkubwa na mti wa maajabu ambao ndio umebeba icon ya msitu wetu wa Rau. Mti huu ni jamii ya mivule, ni mkubwa kwa maana ya kwamba una miaka zaidi ya 200 na ni jamii ya mivule katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo Afrika Mashariki ukizunguka Rau ndo utapata huu mti mkubwa. Ni mti ambao kuzunguka tu ni zaidi ya watu kuanzia 7 mpaka 11 ndo wanaweza kuzunguka huu mti wa maajabu. Pia kuna vivutio vingine kama vile chemichemi ya maji ya maziwa, kuna mti wa kukumbatia, kuna wanyama mbalimbali, ndege. Kwa hiyo mimi nisiongee yote hapa, ni wasi watu waweze kufika katika msitu wa Rau na kujionea hayo yote.
Natamani unipe ile picha ya nje ni ukoje, yani mpaka napata kumbato la mti. Unajua hatari hii.
Ni kweli kabisa, huu mti ni aina ya mti ambao uko soft sana. Yani mimi niseme kwamba watu wafike kwamba ni mti ambao uko soft, na utakapokumbatia huu mti unapata namna ya kujiunganisha wewe moja kwa moja na uasilia wa msitu, kwamba tunasema unajiconnect na nature. Kwa hiyo ukiwa umekumbatia ule mti unapata utulivu fulani hivi ambao unaweza ukazisikiliza sauti za ndege, sauti za wanyama mbalimbali na hata sauti zote za nature unaweza ukazipata ukiwa umekumbatia mti huu.
Okay.
Kuna namna ambavyo ubongo unapata utulivu.
Wow. Ukiukumbatia huo mti ambao ni smooth, naweza kusema mti mzuri, mti mrembo, kuna namna hivi unasafisha nyota, sijui imani hizo.
Yes.
Kuna ukweli kwenye hili?
Ya, haya ni masuala ya kiimani. Kwa hiyo mtu unapofika pale ukiamini kwamba nitakapokumbatia ule mti nitaondoa stress zangu zote, nitatoka nikiwa mweupe, yani ukiwa clean. Yani utakavyoamini ndivyo utakavyotoka.
Natamani kupata data kwa maana ya takwimu ya watu wanaotembelea msitu huu wa Rau ikoje?
Imekuwa ikiongezeka siku hadi siku kwa sababu tumekuwa tukifanya matangazo, pia watu wamekuwa wakifanya matukio mbalimbali ndani ya msitu. Kwa maana watu hao wanakuwa wanafikisha taarifa kwa wenzao. Kwa mfano kwa mwaka 2020, 2020, 2021 watalii walikuwa 3,000. Lakini matukio yalivyoendelea kufanyika, hasa matukio ya Tukacharu, watalii wamekuwa wakiongezeka 2022, 2023 wakaongezeka wamefika hadi 6,000, na 2024, 2025 wamefika hadi 11,000, na sasa hivi 2025, 2026 tunaamini wataendelea kuongezeka mpaka 15,000 hadi 20,000. Kwa hiyo hii kwetu tunaona ni achievement kubwa sana. Watu wanaendelea kujua msitu wa Rau, watu wanaendelea kutembelea msitu wa Rau, watu wanaendelea kujionea uzuri wa msitu wa Rau. Na msitu ule kusema ukweli hauboi wala hauchoshi.
Wow.
Kwa hiyo ukija kule unaweza ukarudi kila siku.
Waswahili wanasema msitu ni msitu. Yani msitu ni msitu ukiwa mbali, lakini ukiwa ndani ya msitu unaiona miti. Hili lina ukweli?
Kabisa. Kabisa.
Shughuli ambazo sasa zitafanyika siku hiyo ya tarehe 24 mwezi huu, mwezi wa 8, ni shughuli gani zitafanyika?
Mwezi wa 8 ndio. Wahitaji kupata fursa ya kutalii pamoja na washiriki, lakini pia kutakuwa na mbio, watu watafanya mazoezi kwa kukimbia, ambapo hii itakuwa ni kilomita 5. Watu watapata fursa pia ya kuendesha baiskeli. Kwa wale wanaopenda kuendesha baiskeli, wataendesha baiskeli ndani ya msitu. Mbali na hayo pia watatembelea vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya msitu wa Rau. Na kitu kingine pia watapata burudani mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea katika tamasha hilo.
Kuna mtu anatamani siku hiyo labda charity, kuja kutengeneza historia ya maisha yake. Let's say mfano, ni mtu ambaye ana mchumba wake anasema, jamani nikamvishe bibi wangu leo pete. Hivi hii pia mnaruhusu kwenye hili tukio lako?
Ya, hii tunaruhusu, na umeniambia jambo zuri. Kuna eneo zuri sana, kuna picnic nzuri kwa ajili ya wapendanao ambayo inaitwa honeymoon picnic.
Wow.
Kwa hiyo mtu akija na mpenzi wake, kama ni mtu anataka kuandika historia kwenye maisha yake, kuweka kumbukumbu, tunaweza kumfikisha katika ile eneo akakaa pale na mpenzi wake wakapata utulivu.
Tuendelee.
Pia wakipata pia fursa ya kuwa na mhitaji mmoja wakamfanya kama sehemu ya familia, kuzungumza naye, kukaa naye, kupiga naye story, kula naye, naye itawatengenezea kumbukumbu nzuri.
Kwenye tukio hili la Tukacharu Rau Forest, yani unadhani, yani mimi ninataka kuja, it is my first time.
Yes.
Yani kitu gani kinanivuta, yani kwa nini niende?
Msitu wa Rau ni eneo la utalii, ni msitu ambao una vivutio vingi sana kwa ajili ya kutalii, ambapo mtu ukifika kwenye ule msitu unaweza ukavitembelea na ukaviona. Zaidi ya hapo pia ndani ya msitu wa Rau kuna sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali, kama mtu mwenye shughuli yake kama birthday au harusi au graduation, maeneo kama hayo yapo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Na pia kwa siku hii napenda kuwashauri watu au kuwaambia watu kwamba ni njia nzuri au ni kitu kizuri kuja kuungana na hawa wahitaji, kwa sababu mwanzoni nimesema kwamba hili tukio linahusisha kuwapa fursa wahitaji ya kuja kutalii msituni. Kwa hiyo napenda kuambia watu kwamba waweze kushiriki na sisi katika hili tukio, kwa sababu kauli mbiu ya tukio letu inasema onyesha upendo, talii naye.
Mtu ambaye anatamani kufika kwenye hili tukio anapaswa yani vigezo gani ama ni kitu gani anapaswa kutoa ili kushiriki kwenye tukio hili la kurudisha kwa jamii?
Kitu cha kwanza ni kujisajili, ambapo gharama za kujisajili ni shilingi 25,000 kwa watu wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mbali na kujisajili, pia mtu anaweza akadhamini tukio kwa maana ya kudhamini chochote, kama vile labda kudhamini t-shirt kwa ajili ya wale wahitaji au mahitaji mbalimbali kama vyakula.
Okay.
Mtu anaweza kawa na mchele wake labda akasema okay, kula mchele hapa nyumbani tu sisi na familia, sasa hivi tutoe sadaka kwa wahitaji, anaruhusiwa. Pia mtu anaweza akadhamini swala la usafiri, kwa sababu nimesema kwamba lengo letu ni kuwatoa watu wahitaji hao kwenye vituo vyao ili waweze kupata fursa ya kwenda kutalii, kwa sababu muda mwingi wamekuwa wakikaa kwenye vile vituo, kwa maana hiyo wanakaa sehemu moja. Kwa mtu anaweza akadhamini labda usafiri, mtu ana magari yake akasema okay, siku hii iwe kama ni sadaka yangu kwa ajili ya kwenda kuwatoa hawa wahitaji kutoka kwenye vituo vyao na kuwapa fursa ya kwenda kutalii. Kwa hiyo mtu anaweza akashiriki kwa namna yoyote ile, aidha kwa kuleta mahitaji, kujisajili ama kudhamini tukio hili. Cha kwanza kabisa, wahitaji watafatwa katika vituo vyao. Nilisema kwamba tutakuwa na wahitaji ambao ni watoto yatima, tutakuwa na wazee na tutakuwa pia na wale walemavu wa ngozi na walemavu ndio ya albinism wale, pamoja na wenye ulemavu wa viungo.
Watu wenye ulemavu wa ngozi, sio?
Sasa hawa watachukuliwa kutoka kwenye vituo vyao, watafika getini, geti la hifadhi ya msitu wa Rau. Then wale washiriki wengine wote ambao wamechangia kwa namna yoyote ile, nao watakutana getini, ambapo ndio lango la kuingilia msituni. Sasa baada ya kufika mahali pale, kila mshiriki atamchukua mhitaji mmoja, atamshika mkono, ataanza kutalii naye ndani ya msitu. Kutakuwa na waongozaji, nikimaanisha waongoza watalii, watakuwa kuwaelekeza namna ya wakiwaelekeza maeneo ambapo vivutio vipo. Kwa hiyo watakuwa wakitalii nayo. Na niwaondoe mashaka kabisa, kwa mfano kuna wale walemavu ambao watakuwa wakitumia wheelchair. Msitu wetu uko tambarare, kwa hiyo unaruhusu kabisa mtu unaweza kumshika mhitaji ambaye labda ana ulemavu wa viungo, yuko kwenye wheelchair anaendeshwa, kwa hiyo anaweza akamchukua akawa anamuendesha ndani ya msitu. Wakati huo sasa wanapokuwa wakitembea ndani ya msitu, watakuwa wakizungumza pamoja, watakuwa wakipiga story, wakicheka na kuelekea kwenye vivutio. Baada ya hapo wataenda kwenye eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya tafrija fupi.
Okay.
Ndio.
Hilo ndo tukio zima na umeeleza kiufasaha sana kwamba wewe ambaye umetoka siku hiyo na unasema ngoja niende nikatoe walau chochote, si ndo sadaka hizi?
Ya, hizo ndo sadaka tunazosema, lakini pia tunatamani watu wachangie mapema kwa sababu vitu hivi vitakusanywa pamoja, alafu ile siku ya tukio sasa ndipo mgeni rasmi atachukua vile vitu atawagaia kila kituo na mahitaji yake wanayohitaji.
Okay.
Yeah.
Nisingependa sana tuyataje hayo mahitaji kwa sababu kila kituo kina aina ya mahitaji, tutachukua muda mrefu.
Kabisa.
Michango mwisho wake ni lini?
Tunategemea kukamilisha michango mwezi wa 7 tarehe 30 ili tuweze kuratibu tukio kirahisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri kwamba mtu yeyote ambaye anajisikia kuchangia, kutoa sadaka yake kwa namna yoyote ile, aidha ni mahitaji ama ni fedha ama ni chochote kile, tunampa fursa ya kuchangia mapema ili tuweze kufanikisha tukio hili kwa urahisi.
Na ndani kule sasa, baada ya watu wametalii nini, unajua kuna watu wanapenda sana kuhakikisha bana tumbo litakaaje.
Yes.
Unajua kuna watu si hatupendi tumbo lipitishe upepo kidogo. Kutakuwa na nini? Hebu tuambie kuna masapta gani yatapatikana pale baada ya hili tukio zima sasa. Watu tumeenda, tumefanya matembezi, tumefanyeje, nini ambacho kitakuwepo sasa?
Chakula kitakuwepo kwa wale washiriki wote ambao wamechangia. Kwa maana nimesema kauli mbiu ya tukio letu inasema onyesha upendo, talii naye. Kwa maana hiyo watatalii pamoja, watazungumza pamoja, yule mhitaji atapata fursa ya kumwelezea changamoto zake. Baada ya hapo zitaendelea burudani na michezo mbalimbali.
Pengine kuna mtu anatusikiliza sasa hivi kwa dakika moja anatamani kuwa sehemu ya tukio hili na anatamani sasa kuchangia. Anachangia vipi? Kwa maana ya mawasiliano na namba ambayo inapokea sasa fedha hizo.
Sawa, kwa mtu yoyote ambaye anataka kuchangia tukio hili, anaweza kuchangia kupitia lipa namba ya Mix 92 34 50. Jina litakuja Tukacharu Rau Forest. Na baada ya hapo pia anaweza kuwasiliana na sisi kutujulisha ya kwamba amechangia, au pia anaweza kuwasiliana na sisi kabla ili tuweze kumwelekeza namna ya kuchangia au namna ya kufikisha mahitaji yake katika ofisi zetu, ambapo atatupigia kwa namba 0678 36 3041 au 0717 27 45 83.